Ilichofanya nikutafute ni pale pa kunifanya mimi mjinga. Baada ya kuniuzia dawa nilizokusudia, unaenda kuniuzia pumba za mahindi. Hicho ndo kilichofanya leo niwe hapa.
Aliyekutapeli ni pacha wangu, sio mimi.
Sikiliza, hilo mimi sitaki kujua. Kinachotakiwa hapa, nipe pesa yangu au twende kituoni.
Sikiza kiongozi, unamlipa pesa yake au tuende kituoni?
Mume wangu, mpe pesa yake, kisha uende kwa babu ukamfahamishe kilichotokea kwa ajili ya shemeji Hussein.
Kachukule pesa tu hapo.
Hilo ndo ndoliacha.
Changamka bibie. Kwa umri uliokuwa nao ni aibu na fedheha kabisa kufanya utapeli. Kibaya zaidi, mkewe katunga uongo akizani tamuonea huruma mmeo.
Nataka kuanzia leo na kuendelea hii nyumba uone kama kituo cha polisi, kwa sababu nataka kuoa mwanamke mwingine. Wewe sio mke wangu tena.
Nashukuru kwa kunifukuza na kunimwagia maji machafu. Naomba talaka yangu.
Nenda, nitakutumia kwenye simu talaka yako. Potea mbele ya macho yangu, mwana haramu usiyejua fadhila wewe.
Changamka bibie, tuweke mambo ya kupoteza sisi.
Ziko sawa. Siku nyingine usije ukanitapeli mtu kama mimi. Mimi nitakufunga au nitakusababishia wananchi wa kuchome moto.
Sikiza kiongozi, mshukuru dada kwa kitendo chako cha utapeli, unatakiwa uende ukanyie debe.
Mume wangu sio tapeli, amelipa tu hela kuepusha shari.
Kimya! Kitendo cha kukubali kulipa kinaashiria kuwa kweli wewe ni tapeli.
Ni kweli unachokisema. Mimi naomba tulimalizeni kwa amani. Hakuna haja ya kugombana wala kuzozana, maadamu tayari tushafikia mwafaka hili jambo.
Siku nyingine ukome kutapeli tapeli watu ovyo. Mkanzu mkubwa akaa darueshi, kumbe tapeli mkubwa hapa mtaani hakuna mwingine tena. Lo. Tuondoke.
Mume wangu, twende kumwelezea baba alichokifanya shemeji Hussein.
Hapana, sitoweza kumwambia, maana nitamuongezea mzigo wa mawazo utakaomsababishia kupata ugonjwa wa moyo.
Hasa utaendelea kumficha vituko vya mwanae hadi lini?
Baba anapiga simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa, nakuja sasa hivi.
Vipi, kuna tatizo?
Sijui, ila baba ananihitaji nyumbani kwake kwa haraka sana.
Haya, sawa.
Yaani kazi ya uganga hii ni kazi moja nzuri sana. Na ndio maana leo watu wengi hata maneno ya Mungu wameacha kutangaza. Sasa hivi wanatangaza uganga tu, uganga. Yaani hapa ninachotakiwa kufanya ni kuongeza tu ubunifu ili mradi wateja waje kwa wingi. Siku hizi kila mmoja na matatizo yake. Baba nakupigia, subiri kidogo nina kazi. Sawa, nakuja. Yaani baba msumbufu huyu. Yaani Udingi akiondoka kidogo nitakuwa na amani. Wewe kila wakati simu, kila wakati simu. Wewe kazi unafanya wakati gani sasa? Huyo kanasa. Karibu Peter.
Asante.
Karibu.
Habari yako?
Salama, sijui za kwako.
Wangu salama.
Karibu sana. Kabla hujafika, mizimu yangu ilikuwa ishaniambia kwamba kuna mteja wangu atakuja.
Asante kwa taarifa hizo.
Sasa hapa cha msingi, wacha kwanza niwaite maruhani wangu ili waje waniambie shida zako ni nini.
Sasa naye atatafsiri hapa.
Utatafsiri wewe hilo.
Sasa ni bora nikueleze tu shida yangu nakuja na wewe unisaidie. Kwa sababu ukishapandisha hapo mimi sijui kutafsiri hapa.
Maua, mpaka mida hii mumeo bado hajafika hapa. Kwa hiyo hatuna muda wa kumsubiri zaidi. Kwanza nataka uniambie ni kitu gani kilichosababisha mume wako akakufukuza nyumbani?
Amenifukuza kwa sababu nimekataa kushirikiana naye kwenye mambo yake.
Mambo gani hayo?
Anataka nishiriki kwenye utapeli wake wa kujifanya mganga wa kienyeji.
Hao mambo ya uganga kaanza lini?
Muda wa miezi 6 sasa. Na jana nusu nusu afe. Baada ya jini mteja wake kupandisha, kutaka kumfukuza, kutaka damu yake.
La haula wala quwwata illa billah. Mbona huyu mtu anajitia aibu namna hii? Yaani anajitia aibu yeye mwenyewe, anatutia aibu sisi familia pamoja na dini yetu kwa ujumla.
Kwa kweli.
Hassan, hebu mpigie simu ndugu yako. Mwambie aje hapa haraka sana, na hii ni amri, sio ombi.